Well, ndio maana nimesema hatuna choice. Hopefully tutavuna hizo alama 6 au tutavuna hizo alama ambazo zitatuwezesha kuwa namba 2 katika grupu, kwa sababu kiukweli mimi mwenyewe binafsi naitamani sana AFCON. Yaani imefikia stage ambayo nilikuwa naona kwamba tuwe na kiutaratibu wa kucheza AFCON mara kwa mara, hata kama sio kila edition, lakini kuna toleo likitupita basi litupita moja tu angalau, alafu tukashiriki lingine, kwa sababu moja ya kitu ambacho natamani tufuzu ni kwa sababu baada ya toleo hili lijalo tunakuwa sisi ni wenyeji.
Moja. Wenyeji.
Kwa hiyo yani tunakuwa tayari, tunakuwa kama tumeshacheza kama mbili hivi mfululizo, ni shwa tumepita nazo. Kwa hiyo natamani yani kwa kitu na kitu kama hiko, lakini matamanio ni kitu kimoja, kucompete uwanjani ni kitu kingine. Na nafikiri yani wachezaji pia nao inawezekana wanashare matamanio kama yangu mimi, kwamba tunatamani kwenda kucheza, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanajua kabisa 2027 inawezekana kabisa wasiwepo kikosini, kwamba wanajua this is it, inawezekana hili ndio toleo langu mimi la mwisho la kucheza mashindano ya AFCON nikiwa na taifa langu la Tanzania. Kwa hiyo wanajua kabisa yani kusuka au kunyoa, this is it. Kwa kuna ambao wenye umri mdogo wanajua maybe 2027 nitakuwepo, lakini kuna wengine wanaona kwa jinsi grafu yangu inavyoenda itakuwa ni ngumu sana ni reboot afu ipande juu tena mpaka 2027 niwepo. Kwa anajua hii mimi yangu ndio ya mwisho. Kwa hopefully, kwa sababu katika kitu ambacho sijawahi kuwa na mashaka na wachezaji kwa hii miaka hivi karibuni, nafikiri katika past miaka kama 5 hivi iliyopita mpaka sasa hivi, kitu ambacho sijawahi kuwa na mashaka na wachezaji ni ile hali yao ya kujitolea uwanjani. Unajua ilikuwa kuna kipindi ilikuwa kama hakuna motivation ya kucheza national team, lakini nafikiri tangu kuja kwa Marcio Maximo, nafikiri ndo alirudisha ile motivation ya kuchezea national team. Imefika stage mchezaji anasikia fahari kuvaa jezi ya timu ya taifa, kucompete. Kwa kwenye kucompete sina shida. Huwa mara nyingi tunakwama labda pale tunapokutana na mpinzani ambaye ni superior kuliko sisi, kwamba tunafungwa ni kwa sababu sio ya uvivu, no, tunafungwa ni kwa sababu pengine tulifanya mistake, ama labda tumefungwa ni kwa sababu tumeshindwa kimbinu, kiufundi, lakini sio effort. Kwa hiyo issue ya effort, mimi nina uhakika wachezaji watatoa effort moja kubwa sana. So kinachobaki ni kwamba sio tu kujiangalia sisi, na mpinzani naye yuko vipi, kwa sababu tunaweza tukakutana na mpinzani ambaye siku hiyo jinsi alivyokaa sisi tumekuwa bora kuliko yeye katika given day na tumevuna alama 3, ama imetokea ndio yale kama iliyotokea ugenini dhidi ya Guinea kwamba tumeweza tulidefend vizuri katika kipindi fulani na kipindi fulani tulitembelea bahati yetu, and then ikatokea moments ambazo tumeshinda mechi, kwa sababu kuna hali tofauti tofauti za kushinda mechi. Kuna siku unaweza ukawa timu bora uwanjani na ukavuna alama 3. Kuna siku uliamua bana, leo mimi tu ngoja kwanza, yani ili duka langu nilifunge kweli kweli, ikitokea kona au mpira ama foul ama counter attack ndo sehemu yangu ya mimi ya kujidai. And then kuna siku unaweza ukawa timu bora uwanjani afu umepoteza mechi vile vile. Kwa hiyo hizo zote hali inabidi tujiandae nazo. Of course kuna kuumia, bana imekuwa hivi imekuwa hivi, lakini lazima tujiandae na hali zote tatu, kwa sababu hata hao wengine tunaenda kucompete nao, nao pia wanahitaji alama 3 kama sisi tunavyozihitaji.